Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 25 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Kama katika utangulizi wa mwanzo tulivyosema, kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu sharti ni kuwa mtumishi wa wote. Kumbe wazo kuu siku ya leo ni kuhusu utumishi. Ndugu zangu katika Kristo, Wayahudi wenyewe waliposikia Masia atakuja, walikuwa na mategemeo mbalimbali, wakiamini kwanza huyo Masia atakayekuja ambaye ni mfalme wa wafalme atazaliwa katika mazingira mazuri, katika falme. Yeye atakuja kuokoa katika utumwa wa dhambi, atakuja kuokoa katika utawala wa Kirumi. Kwa hiyo basi walikuwa na mategemeo makubwa sana kuhusu Masia atakayekuja. Sasa baadaye, baada ya Masia kuja, hapo ndipo wakabaki na butwaa. Kwanza walitegemea azaliwe katika jumba la kifahari, wakasikia huyu Masia amezaliwa katika hori la ng'ombe. Walitegemea angetokea katika ukoo wa kifalme, wakashangaa huyu amezaliwa na familia ya watu maskini kabisa, watu wanaowafahamu, Bikira Maria pamoja na Yosefu ambaye alikuwa ni fundi seremala, mtu wa chini kabisa. Kumbe basi wakaanza kusema sasa, tulikuwa tunatarajia Masia wa namna fulani, amekuja huyu. Changamoto inatokea kwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na wao kama tulivyosikia Dominika iliyopita, wanataka kuingia katika mawazo ya kidunia, wakifikiri Kristo ni mfalme wa mambo ya kidunia, kwamba wanajua sasa tukiambatana pamoja na Kristo, yeye basi katika ufalme wake anaweza akanifanya mimi kuwa waziri mkuu, anaweza akanifanya labda kuwa mtu fulani. Kwa hiyo wakachukua mawazo ya kidunia. Lakini Jumapili iliyopita tulisikia Kristo akiwapa kwamba kumfuata Kristo ni gharama. Akatoa mwelekeo, ukitaka kumfuata sharti ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako, ufanyaje? Umfuate. Ndio alitoa gharama za ufuasi. Sasa siku ya pili tena leo anawafundisha wanafunzi wake kuhusu habari hizo hizo, mateso, kifo na ufufuko. Wenyewe walikuwa wanajua Kristo atakayekuja, mfalme atakayekuja hata kufa. Ndio maana Dominika iliyopita tumesikia Petro anawaambia kwamba sitakubali, lakini Yesu anamwambia rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kumbe basi siku ya pili leo katika Injili ya leo tunasikia anakwenda anawakumbusha tena habari zile zile za kifo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, tujifunze nini? Kwamba hawa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo na wenyewe walikuwa na mawazo ya kidunia. Ndiyo maana tunasikia siku ya leo wakiwa njiani wanaanza kubishana nani atakuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake kuhusu Mungu. Hasa wakati natafakari masomo ya leo, nikawa naangalia mfano kwamba Mungu ni Mungu tu, lakini mawazo ya namna mtu anavyomchukulia Mungu ni tofauti. Kuna watu wengine wanamchukulia kwamba huyu Mungu ni kwa ajili ya kuponya tu, wengine wakasema Mungu ni kwa ajili labda ya kufanya miujiza. Na wanadamu wengine ndivyo hivyo tulivyo, kwamba wakati mwingine tukiwa na afya, tukiwa na nguvu, tunaweza tukamsahau Mungu. Tukiwa na changamoto, tunajua kwamba Mungu ndiye msaada wetu. Nikajaribu kuangalia kuhusu mti. Nafahamu wote mti, hata hapo nje naona kuna mti. Mti kama mti, mtu ambaye yeye kazi yake ni kupasua mbao, anapotazama mti, yeye haoni mti kama mti, bali akiangalia mti anasema huu mti utakuwa na mbao nyingi sana. Kweli si kweli? Na mtu anayefukia mkaa, anayechoma mkaa, yeye akiangalia mti kama mkubwa sana anasema huu mti nikiuchoma nitapata magunia ya kutosha ya mkaa, si ndio? Lakini mtu mwingine pia akiangalia mti kama mti, labda anafanya kazi kwenye viwanda hivi kutengeneza hizi karatasi labda hizi, tunaambiwa basi yeye anapotazama anasema katika mti huu Nitapata karatasi nyingi sana, nitauza, nitapata maokoto. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini bado mti ni ule, mtazamo ndio unapokuwa tofauti. Kumbe basi Wayahudi walikuwa na mtazamo wao kuhusu Masia, mitume wa Yesu walikuwa na mtazamo wao kuhusu Masia, na sisi, mimi na wewe pia inawezekana tuna mtazamo wetu kuhusu Masia. Lakini sasa siku ya leo katika somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Hekima. Ilikuwa inaongelea kuhusu nini? Ilikuwa inaonyesha mazila waliokuwa wanapata Wayahudi huko Alexandria miaka 100 kabla ya Kristo, kutokana na kuishi kwao kiaminifu katika imani. Walipokwenda kule wakabaki waaminifu katika imani yao. Sasa kuna wale watu wengine walioasi dini zao, wale watu walioacha imani ya kweli ya Mungu na kuamua kufuata miungu mingine. Wanapowaona wale Wayahudi wengine ambao wako kwenye mstari, wanawawekea mitego, wanawachukia. Na katika maisha yetu ndivyo alivyo. Mtu anayesimamia haki, mtu anayependa ukweli, mara nyingine sio rahisi sana watu wampende. Watu wakimwona sasa, sema huyu anajifanya, huyu anajidai, anafanya mambo moja mbili tatu. Mtu ambaye basi amesimama katika mstari ulionyooka, muda mwingine atapata magumu, atapata changamoto. Lakini kama sisi Wakristo tunavyoambiwa, Biblia Takatifu imegawanyika sehemu kuu mbili: Agano la Kale na Agano Jipya. Yale yote yaliyonenwa katika Agano la Kale yamekuja kupata utimilifu katika Agano Jipya. Kwa hiyo katika somo hili la kwanza, kama Dominika iliyopita tulivyosikia katika lile somo, mtumishi wa Mungu yeye alibaki upande wa Mungu akivumilia mateso. Siku ya leo wanasema tumotee mtu wa haki, maana hatuna haja naye, naye yu kinyume na matendo yetu, anatukaripia kama tumeasi Torati. Wakaendelea kama tumekosa adabu, na tuone maneno yake kama ni ya kweli. Kumbe hayo yote yaliyokuwa yanaongelewa kwenye kitabu hiki cha Hekima yamekuja kupata utimilifu katika Agano Jipya. Kristo, Wayahudi wenyewe walikuwa wanajiona watu wanampenda Mungu sana, wanaweka sheria zao, wanasahau kufuata yale ambayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana basi haya yaliyonenwa katika kitabu cha Hekima wakielezea kuhusu mwana wa Mungu, ndiyo hayo hayo yaliyompata Kristo. Sasa tunajifunza nini kupitia somo la kwanza siku ya leo? Tukiishi kweli imani yetu, tunakuwa wana wa Mungu. Kila mtu aliitwa mwana wa Mungu kutokana na matendo na maneno yake, kutokana na namna alivyokuwa anamfuata Kristo. Na sisi kwa sakramenti ya ubatizo tumefanyika kuwa watoto wa Mungu pamoja na watoto wa nani? Wa kanisa. Tujitahidi basi kuishi imani hiyo. Tukiishi imani hiyo tunakuwa wana wa Mungu. Lakini tunajifunza pia katika kuishi imani hiyo sasa tutakutana na magumu, tutakutana na mateso, tutakutana na madhulumu kama waliopata wale Waisraeli waadilifu katika somo la kwanza siku ya leo. Basi na sisi tunapojitahidi kusimamia haki, kusema ukweli, kujitahidi kuepuka mazingira ambayo ni ya uongo, si rahisi tukubalike nyakati zote, lakini tunapaswa kubaki upande wa Mungu, tukimtegemea Mungu katika nyakati zote, maana mwanadamu nyakati za furaha anaweza kumsahau Mungu, nyakati za huzuni, nyakati za shida ndipo anapomkumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli si kweli? Kuna mwanadamu, hata mfano mzuri kuchukulia wanafunzi tu. Kuna wanafunzi wataweza kuwa wanasoma, wana relax masomo yao, inapokaribia mtihani anaongeza juhudi na kusoma kwa bidii na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie nifaulu katika mitihani yangu. Anaposoma na anapofaulu, muda mwingine anapofaulu anaweza akasahau kwamba ni Mungu aliyemuomba ndiye aliyemsaidia. Unaweza ukasikia hata wazazi wake wanasema kijana wangu ana akili sana, ampata division 1, hakuna mwenye division 1 mji mzima huu. Kumbe anasahau kwamba ni Kristo, anasahau kwamba ni Mungu ndiye aliyemsaidia, aliyemuongoza. Sasa ndugu zangu, utumishi tunausikia sasa siku ya leo katika somo la Injili, Injili ya Marko sura ya 9 ya 30 siku ya leo. Tunapaswa kukumbuka kwanza, Injili ya Marko tunasoma kipindi gani katika mwaka wa kanisa? Mwaka A wa kanisa huwa tunasoma Injili ya Mathayo. Sawa eh? Sasa hivi tuko mwaka B wa kanisa tunasoma Injili ya nani? Ya Marko. Mwaka C wa kanisa tunasoma Injili ya Luka. Alafu baadaye katika sikukuu hizi Noeli, Pasaka, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Pentekoste, tunasoma Injili iliyobaki, Injili ya Yohana. Sasa watu wengi mara nyingi wanapenda wanachanganya. Unaweza kuwauliza watu, hata jana nilikuwa nauliza baadhi ya watu wakubwa, hivi injili zipo ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengine wameangalia chini, na watu wakubwa ndio wanataka kuuliza maswali, wapendagi maswali. Injili zipo ngapi? Zipo nne, si ndio? Injili zipo nne. Haya, hapo tunasema injili zipo nne. Hapo upande huu wanakuwa injili zipo ngapi? Basi injili ni nini kwanza? Injili ni habari njema ya wokovu iliyoletwa na Yesu mwenyewe. Kumbe habari iliyoletwa na Yesu mwenyewe ni ya wokovu ni moja tu. Injili ipo ngapi? Moja, sio moja, moja tu. Injili ipo moja tu, lakini wa injili ndio wapo wangapi? Tunaona kuna wengine wameshakosa hapa. Injili ni moja, wa injili ndio wanne: Mathayo, Marko, Luka pamoja na Yohana. Sasa Injili ya Marko tuliyosikia siku ya leo. Marko alikuwa anatumia njia gani kuandika injili yake? Marko alikuwa anatumia njia fulani ambayo inaitwa, ukisoma, siri za kimasia. Mwambie jirani yako, siri za kimasia. Siri za kimasia ni nini? Ni kwamba Yesu anapita mahali anawaponya watu. Mtu alikuwa kipofu, anamfanya anaona. Baada ya kuona, anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya, lakini usimwambie mtu. Anaenda anakuta mtu amefariki, yule mtoto amesikia juzi katika Injili, anamfufua, anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya, usimwambie mtu. Sasa kadiri anavyowaambia usimwambie mtu, ndivyo habari inavyozidi kufanyaje? Kusambaa. Hata katika maisha yetu ya kawaida kabisa, ukiwa na siri yako ukamwambia rafiki yako, asiri na siri moja, na kuambia wewe tu, usimwambie mwingine, hiyo habari itasambaa zaidi. Bora ukisingemwambia hivyo. Anaweza kutana na rafiki yake hapa akamwambia, rafiki yangu ameniambia moja mbili tatu, lakini ameniambia mimi mwenyewe nimekuambia wewe tu, usimwambie mwingine. Usimwambie mwingine. Huyo mtu anapanda hizi anaenda Tengeru, anakutana na mtu mwingine, anaambia sasa nimesikia moja mbili tatu, lakini nimeambiwa mwenyewe nisimwambie mtu, nimekuambia wewe mwenyewe. Kumbe habari inafanyaje? Inazidi kusambaa. Ndio basi hiyo siri za kimasia ambayo Injili ya Marko ilikuwa inatumia zaidi. Sasa tunawaona hao mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo wakiwa njiani wanashindania, maana nani mkubwa kati yao. Petro anaweza akajiona mimi nitakuwa mkubwa, Yohana anaweza akajiona leo nitakuwa mkubwa. Wanabishana, lakini Yesu anafahamu mawazo yao, anakuja kuwaambia lazima kujiweka nafasi ya mwisho, lazima kutojitakia umaarufu, lazima kutojitakia faida au manufaa au utukufu binafsi, lazima kujibakiza, lazima uwe mdogo, lazima uwe mnyenyekevu ili uweze kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, katika mawazo ya kidunia, kuwa mkubwa ni idadi ya mtu, ni mtu kuwa na idadi kubwa ya watu wanaomtumikia. Tunaona katika viongozi mbalimbali, mtu mkubwa anakuta amezungukwa na yeye na mabodyguard. Sasa huyo anasema huyu ndio mkubwa, lakini katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ni vice versa. Kuwa mkubwa ni jinsi unavyotumikia, yaani jinsi gani unajitoa kuwatumikia wengine, unavyomtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kristo siku ya leo anawaambia wafuasi wake, aliye mkubwa kwenu lazima awe wa mwisho na awe mtumishi. Na yeye mwenyewe kwa maisha yake alidhihirisha hayo, na yeye mwenyewe aliyaonesha hayo. Yesu alikuwa ni Mungu kweli, lakini akajishusha akawa kama mwanadamu, na katika ubinadamu wake hakutenda dhambi. Aliteswa msalabani akavumilia. Ni watu wangapi wako tayari waone ndugu zako wanakusulubisha msalabani, alafu nawaambia Mungu wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo? Si wachache sana.
Kuna mtu mwingine yuko hospitalini, labda alipigwa, anasema yani aliyenipiga nikiamka hapa labda ame mtaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mwanadamu ni mtu wa kinyongo, mwanadamu ni mtu ambaye ana hasira na analipiza kisasi, lakini Mwenyezi Mungu yeye alionyesha ufuasi kwa utumishi, alitutumikia mpaka mwisho. Na sehemu sasa nyingine siku ya leo ameendelea kuonesha hapa kwamba amemchukua mtoto mdogo akasema, basi mkitaka kuwa wakubwa katika ufalme wa Mungu lazima muwe na imani kama hawa watoto. Mtoto mdogo kila mtu anamfahamu, mategemeo yake ni kwa wazazi wake. Yeye ni mtu dhaifu kabisa, hajiwezi, anategemea kila kitu kuweza kusaidiwa. Ndio maana akihisi njaa analia, mzazi anajua mtoto anahisi njaa. Akiwa na shida yoyote anamtegemea mzazi wake. Kumbe alikuwa anaonyesha nini? Kwamba lazima na sisi tujishushe, lazima tuwe wanyenyekevu kama watoto, lazima tujitahidi katika maisha yetu daima tuweze kuwa wapole na wanyenyekevu, na fadhila ya unyenyekevu Mwenyezi Mungu atatulipa zaidi. Sasa tujiulize, mimi na wewe tujiulize, tunashindania nini? Mwambie jirani yako, tunashindania nini? Je, tunashindania mali, tunashindania madaraka, tunashindania cheo, au tunashindania vitu vya dunia hii ambavyo vinapita? Siku ya leo kushindana sio vibaya, lakini kuna ushindani ulio mwema na ushindani ulio mbaya. Ushindani mzuri ni kushindana namna ya kupendana, kushindana namna ya kusamehe, kushindana namna ya kuvumilia. Kama wewe ni mwalimu, unapaswa kushindana namna ya kufaulisha wanafunzi waweze kufaulu. Kama wewe ni dereva, unapaswa kushindana namna ya kufuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali, sio kushindana mnakimbizana magari ya Subaru. Hapana. Kumbe kuna ushindani ambao ni mzuri na ushindani ambao ni mbaya. Tujitahidi siku ya leo kama mitume wa Yesu walivyokuwa wanashindana wao kwa wao kutafuta ukubwa katika mawazo ya kidunia, Kristo anawabadilisha mawazo yao siku ya leo kwamba yeye ni mfalme wa mbinguni, yeye ni mfalme wa wafalme, na ili kuweza kuwa mkubwa katika ufalme huo lazima tujishushe kama watoto, tuweze kushindana kutenda mema, tuweze kushindana namna ya kusamehe, tuweze kushindana katika yale mambo yanayotujenga, lakini yale mambo ambayo hayatujengi tuweze kuyaepuka. Kumbe basi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu siku ya leo atusaidie tuweze kuwa watumishi wema, tuweze kuwasaidia wengine, tuweze kuona nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na daima tumtegemee Mungu, tusitegemee vitu vingine. Mwishoni kabisa, namna mwanadamu anavyomtegemea Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mmoja alitoa mfano, na mfano huu tutakuwa tunaufahamu wote. Alikuwa anatoa mfano kuelezea jinsi mwanadamu bila Mwenyezi Mungu hawezi kitu chochote. Mwanadamu bila Mungu hamna kitu unachoweza. Akatoa mfano vitu viwili. Akachukua mfano wa kwanza, udongo pamoja na mimea, na mfano wa pili akachukua samaki pamoja na maji. Akasema samaki ili aweze kuishi lazima awepo ndani ya maji, si ndio? Ukimtoa samaki kwenye maji ukamweka kwenye sakafu kama hii, atakufa. Lakini maji yenyewe yanaendelea kuwa maji, samaki awepo, samaki asiwepo, bado maji yanakuwa maji. Lakini samaki bila maji hawezi kuishi. Akachukua mimea, ukachukua mti uliopandwa katika udongo, ukaung'oa, ukaulaza, unanyauka, unakauka baadaye. Lakini ukiwa umeweka kwenye udongo ukapalilia vizuri, mti huo unakuwa. Kumbe udongo unabaki kuwa udongo, lakini mimea inayowekwa kwenye udongo bila udongo inakufa. Ndivyo hivyo basi uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Sisi ni kama maji, sisi ni kama mimea. Tunamhitaji Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi, na katika utumishi wake tutapofuata yeye, tutafanya mambo yaliyo madogo kwa unyenyekevu, na yeye atatuinua. Tumsifu Yesu Kristo.